السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب يا رب ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اسقنا بيد سيدنا محمد شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أعمال الشر كلها إلى أعمال الخير كلها. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على النذير البشير سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا وحبيبنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، إخوة الإيمان, ni historia gani ulioweka baada ya kuondoka kwako duniani? Historia gani utakayoiweka ewe mwanadamu, watakaokuja kabla yako wewe wawe ni wenye kuisoma na kupendezewa na jinsi ulivyoishi katika ulimwengu? Mimi na wewe tunapaswa kufikiria sasa ni kipi tunachokitengeza kwa ajili ya historia ambayo itasomwa kama tunavyosoma historia za wenzetu. Kwani mwenye kusema afada wa ajada indama qala fi kalamin hakim innama almar'u hadithun ba'dahu fakun khaira hadithin liman waa. Wenye hekima katika mazungumzo wanasema hakika mwanadamu yoyote anayeishi hapa ulimwenguni hadithun ba'dahu, huwa ni mazungumzo baada ya kufa kwake. Mimi na wewe itakuwa mazungumzo baada ya kuondoka kwetu. Sasa hivi ukiondoka, ndugu yangu Muislamu, watu wataanza kusema alikuwa, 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 alikuwa. Hizi alikuwa, alikuwa zitakuwa za kheri au zitakuwa za shari. Innama almar'u hadithun ba'dahu, hakika si lengine mimi na wewe ni historia baada ya kuondoka ulimwenguni. Fakun khaira hadithin liman waa, tengeza historia nzuri kwa watakaosoma, tengeza historia nzuri kwa watakaopita kuitizama historia yako uliyoiacha na athari ambazo umeziwacha baada ya kuondoka kwako hapa ulimwenguni. Kwa ajili hiyo basi tuandamane nami ndugu yangu Muislamu katika wakati huu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia tumekaa pamoja kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu katika dini.
Tuingie katika Suratul Mulk, sura ya ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufalme ambao umekamilika, sio ufalme ambao mpaka kuwe na jeshi ndipo ufalme wako utulie. Na mara nyingine jeshi lako likiwa dhaifu, atoke superpower kutoka alipo aeke bezi zake kwa ajili ya kukulinda wewe, watu wengine wasipate kuangusha ufalme wako. Ufalme ambao unaregarega, unalala ukiogopa, na wala humwamini aliyo karibu nawe, hata akiwa mkeo, labda chakula mpaka kionjwe kwanza, ili isiwe ndani yake kuna sumu ipate kukumaliza, iwe ndo mwisho wa ufalme wako. Ufalme ambao ulimwenguni unajigamba kwamba wewe ni mfalme, lakini mara kichwa kinauma unatafuta dawa, mara choo kimekubana unakimbilia msalani, mara udhaifu aina mbalimbali umekupata, na siku ya siku nawe unaondoka kama wanavyoondoka watu wengine, na kwa wewe na mwingine hamna tofauti. Tofauti yenu ni ndogo sana, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia iwe ni ibra katika maisha yenu. Ufalme tunaozungumza hapa ni ufalme ule, qul illahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Akhbirni birabbika ayuha al-insan, niambie ndugu yangu Muislamu, je, katika ulimwengu yuko mfalme anayeyafanya haya tuliyoyataja? Malika almulk, aliyemiliki ufalme. Yuti almulka man yasha, yupo mfalme anayewapa wafalme wengine ufalme anayemtaka. Wayanzi'u almulka mimman yasha, je, yuko anayeweza kuuvua kwa anayemtaka? Wayuizzu man yasha, je, yuko anayempa juu akampeleka juu akampa daraja anayemtaka? Wayudhillu man yasha, na yupo anayemdhalilisha amtakaye. Je, yupo ambaye yukhriju alhayya min almayyiti wa yukhriju almayyita min alhayy? Je, yuko ambaye yarzuqu man yashau bighairi hisabi illa Allah? Qul illahumma malika almulki tu'ti almulka man tasha. Huyo ni Mungu peke yake. Ukizungumzwa ufalme wa kweli ni ufalme wa la ilaha illa hu Muhammadun rasuluhu, ndo mfalme ambaye amekamilika, hana upungufu. Wengineo ni wafalme ambao ufalme wao baada ya muda mchache watauacha na wataelekea huko kwa Malikul Mulki wa Malikul Muluk. Harun Rashid alikuwa mmoja katika hao wafalme na wenzake wengi. Alikuwa mfalme anamiliki mipaka ya ardhi kutoka China mpaka Shamalul Ifriqi, kutoka Siberia mpaka katika shibhu Jaziratil Arabia. Wingu likipita analiambia ayatuha sahabatu amtiri huna au mtiri ainama shiti, ewe wingu la mvua nyesha hapa ukipenda au kanyesha unakotaka. Fa inama amtarti fasawfa yasiluni kharajuki, popote utakaponyesha mazao yake yatakuja katika mkono wangu. Harun Rashid, umturi huna au imturi ainama shiti, wingu nyesha hapa au nenda utakako. Lakini kodi, mazao, mali ambayo italetwa na maji hayo takuja katika mikono yangu, na mimi ndo mfalme mwenyewe.
Lakini siku ya siku watu walikwenda kumkagua, ayan la yaqdir, hawezi. Wakamuuliza, kaifa tajiduka, unajionaje hali yako? Akasema, hali yangu mimi ninaiona si tena mkazi wa ulimwenguni. Sasa ihmiluni, nibebeni, ila aina tukupeleke, uridu an ara qabri qabla an udfana fihi, nionyesheni kabri yangu kabla hamujanizika, niione mwenyewe kabla ya kuzikwa, niione nikiwa hai. Akabebwa mzega mzega. Mfalme huyu alikuwa akiamrisha akisikilizwa, alikuwa akiambia wingu la mvua, mturi huna au mturi ainama shiti. Leo hawezi, anabebwa akachukuliwa mpaka mbele ya kaburi lake, akaambiwa ukifa tutakuzika hapa. Akalitizama, machozi yakatoka kutoka katika macho yake, akiufikiria ufalme wake feki na akiufikiria ufalme wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, yukhriju lhayya min almayiti wa yukhriju almayita min alhayy. Kisha akanyanyua mikono mbinguni, Harunu Rashidi akasema, Allahumma ya man la yazulu mulku, ewe Mola ambaye ufalme wako haukutoki, ufalme wako haumaliziki, ufalme wako hauondoki. Irham man zala mulku, nisikitikie mimi ambaye ufalme wangu umeondoka, umenitoka, umetoweka. Ufalme wangu na wako tofauti. Wangu ni ufalme ambao ni ramzi wa kuigaiga tu, lakini ufalme wako wa hakika, ya Rabbi irhamni, na kuomba nisikitikie. Angalau mfalme huyu wa Kiislamu alikuwa anayajua hayo. Kuna wafalme wengine walikuwa hawayajui hayo, kwa jeuri na takabur, wakisimama mbele ya raia wao wakisema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu, nitukuzeni. Wengine walikuwa wanasema nataka kuisafisha dunia iwe haina mtu yoyote, niirudishe kwa huyo Mungu aloumba tupu kama alivyoiumba, nimrudishie dunia yake. Hitler iko wapi leo? Na wengine wapo ambao wamedai hakuna Mungu. Wengine walighurika na mapesa yao wakasema innama utituhu ala ilmin indi, haya yote nimeyapata kwa elimu yangu na fikra zangu na mali yangu, mali yangu, uwezo wangu, akili yangu imenifikisha nilipofika mimi. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, walipomkasirisha mfalme wa wafalme, Mwenyezi Mungu akawadidimiza na kuwaangamiza katika ardhi. Wako wapi leo? Ni historia, lakini historia mbaya. Harunu Rashidi ameyakumbuka hayo. Kuna wenzako hawayakumbuki hayo wala hawayasemi, wakiona kwamba wametawala hujiona kwamba wamefika pale na ndio wamefika. Lakini tunawaambia ya man gharrahu kursiyu, ewe unayedanganywa na kiti chako cha ufalme hicho, i'lam, jua kwamba annahu law dama lighairika ma wasala ilaik, kama kingelikuwa kingedumu kwa yule ambaye kwamba amepita kabla yako wewe, basi nawe usingekipata. Laitani angekikalia milele mwenzako, basi singefika kwako. Kimefika kwako kwa sababu alokuwepo kabla yako wewe naye amekiacha. Ndio maana umekuja wewe, na utaondoka na wewe, atakuja mwingine na mwingine hivyo hivyo. Ikiwa hutomtukuza Mola wako alokupeleka hapo, jua kwamba maisha yako ni mabaya na historia yako itakuwa mbaya. Ya man la yazulu mulku, Harun anasema ewe Mola ambaye ufalme wake hauondoki, irham man zala mulku, msikitikie huyu Harun Rashidi mnyonge ambaye ufalme wake leo umeondoka. Baadaye akarudishwa kitandani, wafadhat ruhu ila bariha, ruhu ikatoka ikaelekea kwa muumba wake subhanahu wa ta'ala. Harun Rashidi akabakia ni historia Katika Daulatul Abbasiya tunasoma, tunawasomesha na wenzetu, lakini historia kuna mazuri yake na kila binadamu ni mkosaji kama kuna mabaya. Waislamu tumefundishwa tusiyataje mabaya ya mtu, yeye na Mola wake. Huenda ikawa ametubu dhambi zake na Mola wake amemsamehe. Mtume alisema udhkuru mahasina mautakum, yatajeni mazuri ya maiti wenu, wakufu amma sawihim, yakomeni msiyataje mabaya yao. Natawajjahu ila maliki lmuluk. Njoni ndugu zanguni Waislamu, tuelekee kwa mfalme wa wafalme wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Salli ala alhabib. Sisi tumeingia katika Suratul Mulki ya Rab, kuja kuona ufalme wako, kuja kuangalia hekima zako za kutuumba sisi. Madha taqulu ya malikul mulk, unatuambiaje ewe mfalme wa wafalme wote? Anatuambia tabaraka alladhi, ametukuka Mola ambaye, tabaraka alladhi, hakusema tabaraka Allahu alladhi, ametukuka Mola Mwenyezi Mungu Allah. Hakutaka kutaja jina lake kwa sababu hakuna kiumbe aliyotukuka ulimwenguni yoyote hata mmoja. Hakuna mtukufu, mtukufu peke yake. Tanazzaha an kulli naqs, ameepukana na kila sifa ya upungufu. Mimi na wewe tuna makontena ya mapungufu, lakini Allah ametukuka na kila sifa ya upungufu na kulemewa. Ndio maana akasema tabaraka alladhi, ikatosha kuwepo pale ismu mausul ya kuonyesha aliyetukuka peke yake. Fikra itajaza yenyewe bila kuambiwa, huyo ni Mungu tu, hakuna mwingine aliyetukuka. Biyadihi lmulku, katika mikono yake ameumiliki ufalme, ameumiliki. Tena Mwenyezi Mungu akasema almulku, hakusema biyadihi mulkun. Angesema biyadihi mulku bila ya alif na lam, ingekuwa ufalme wake ni sawa na ufalme wengine huu wa ulimwenguni ambao baada ya miaka 10, 15, 20 wanaondoka. Lakini aliposema almulku alikuwa anasema ni ufalme wa hakika kabisa ambao hauondoki, wake yeye, hauna mwanzo wala hauna mwisho. Almulku wa huwa, tena akasema wa huwa, hakusema wallahu wa huwa. Ikatosha hiyo ishara ya dhamiri ya huwa, yeye ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza. Hakuna huwa isipokuwa yeye ambaye anaweza juu ya kila kitu. Kuumba kwake hahitaji material, kuumba kwake hahitaji fedha katika benki ya dunia, kuumba kwake hahitaji sapoti kutoka kwa mtu yoyote. Anaumba vipi mwenyewe? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akitaka jambo liwe nasema tukua, la linakuwa. Ikiwa umesikia ameumba hivi kwa material hii, kwa hivi anataka kutuonyesha uhodari wake, uhandisi wake, fani yake, ati yake, tupate kuingiza katika akili zetu fikra ya vipi Mwenyezi Mungu ameumba. Mimi na wewe tumetokana vipi? Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa Fakhalaqna al-alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata idhama fakasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Sikilize fani hiyo ya kuumba udongo, maji ya manii, mbegu ya uzazi, pande la damu, pande la nyama, nyama imevishwa mifupa, mifupa imetengezwa sura. Umetoka we mwanadamu, ulipotoka ukaja katika ulimwengu unasema hakuna Mungu, upuzi mtupu. Ulipokuja katika ulimwengu unaambiwa njoo msikitini usali, unasema salini nyie mwende peponi, mie nitakwenda motoni. Ulipoambiwa funga, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, acha uovu wako, ukasema huyo Mungu tutaonana huko huko siku ya Kiyama tukikutana. Kibri, ukamsahau aliyefanya fani ya maumbile yake. Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Kwa nini mwanadamu unaghafilika na Mola wako ambaye amekuumba, tena amekuumba kuwa sawa kabisa? Tizama macho yako mahala yalipo, tizama masikio yako, tizama meno yako, tizama uzuri wa sura yako, jitizame maisha yako, unakula kama mwanadamu muhtaram. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umbile zuri kabisa. Niambie, ingekuwa kula kwako leo unakwenda kufutari unakula kama ng'ombe au mbuzi, lakini unakwenda kukosha mikono yako, unakula kilichoiva, unakula kitamu. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri, kila kitu na kusahilishieni. Wal an'ama khalaqaha lakum, hawa wanyama nimekuumbieni nyie. Khalaqaha lakum, ajili yenu nyie wanadamu, ili munitumikie mimi. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Mwanadamu huyu alipojiona kwamba amekamilika na nguvu, akachukua mfupa uliokuwa umeoza umekuwa mchanga, anamuonyesha Muhammad, kisha anauvunja vunja mbele ya macho yake. Mungu anaweza kumrudisha huyu mwanadamu huyu aliokufa miaka 100 eti akawa mwanadamu tena? Muhali. Suratul Mulk, na ufalme wa Mwenyezi Mungu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza, anaweza kufanya anavyotaka. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, anahitaja baadhi ya kazi alizozitenda. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, Mola ambaye ameumba mauti na uhai. Sikilize vizuri ndugu yangu Muislamu, mtu huanza kufa ndo akawa hai au huanza kuwa hai ndo akafa? Huwa hai ndo akafa baadaye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utaratibu wa aya na maneno matukufu haya hakusema alladhi khalaqa alhayata walmauta liyabluwakum, Mola ambaye ameumba uhai na umauti ili akupeni mtihani. Hakuanza na uhai kama tulivyoanza sisi, ameanza kutaja mauti kwanza. Alladhi khalaqa almauta walhaya, Mola ambaye ameumba mauti na uhai. Ulama tafsiri wakatuambia ukisoma Qur'ani usisome tu kama kasuku, liyadabbaru ayati, zingatia sana aya za Qur'ani. Na mazingatio yanatupeleka hapa kwamba kwa kutaja Mwenyezi Mungu mauti kabla ya uhai, arada minna an yatabadara hadha ila adhanina, alitutaka haraka haraka akili zetu ziwe kitu cha mwanzo kinachoingia katika akili hapa ni mauti kabla ya uhai. Tuwe na yakini kwamba tutakufa kabla ya kuwa na yakini kwamba tutaishi, kwa maana kwamba iwe mauti yako karibu zaidi kuliko uhai.
Awe na hakika mwanadamu isiyokuwa na shaka kwamba mauti qadimun qadimun qadimun, mauti yanakuja yanakuja yanakuja. Ndio maana akakuanzia nini? Khalaqal mauta, ili usisahau katika maisha yako yote kwamba kuna kifo. Kama utasahau kuna uhai, lakini usisahau kama kuna kufa. Siku moja utaondoka katika ulimwengu huu. Na ndio maana yeyote anayekumbuka kifo, moyo wake hubadilika, roho yake hubadilika, maisha yake hubadilika, maneno yake huyachunga, akawa selective. Mtu anachagua la kusema, asije akamuudhi Khaliqul Bari, asije akamkera Malikul Mulk alladhi yastati'u an yaqula lishay'in kun fayakun. Kwa sababu najua siku moja mimi mgeni hapa ulimwenguni nitaondoka tu, na nikiondoka itakuwaje maisha yangu ya baadaye? Historia yangu vipi itakuwa baada ya mimi kuondoka? Umar ibn al-Khattab alayhi sahaibu rahma wa ridwanullah, alipokuwa katika firashul maut, wa huwa man huwa, ameongoza umma, kaeka fingerprint za uadilifu mpaka ulimwengu wa magharibi usiokuwa wa Kiislamu wanapiga mfano juu ya tendo la uadilifu katika umma kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab na mjukuu wake Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Watu wasiokuwa Waislamu wanaosoma historia ya Kiislamu hupiga mfano ya uadilifu kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Siku moja katika picha miongoni mwa picha za uadilifu wake, alishuka katika majabali kwa ajili ya kutafuta hali za Waislamu huko mashambani. Alipofika akampata rai alghanam yar'a alghanam, mchunga anachunga mbuzi wake. Wakati alipokuwa Umar ibn al-Khattab anaandamana na mfanyikazi wake, huku amemuona mchunga mbuzi anachunga, Omar akamwambia mfanyikazi wake, ngoja nimpe mtihani raia anayeishi katika serikali ya Omar, nione je, utawala wangu umefikia wapi katika uadilifu. Omar akamuuliza mchunga mbuzi. Mchunga mbuzi hamjui Omar ni nani, anaona ni mtu mtu tu hivi hivi, na asikujua mara nyingi hakuthamini mpaka akujue. Akamuuliza, ya rai, mimi ni mfanyi biashara, businessman, bi'li shatan min ashiya, tufanye dili niuzie mmoja katika mbuzi hao unaowachunga. Pesa tia mfukoni. Ukiulizwa na bosi wako, mbona mbuzi mmoja kapotea, mwambie ameliwa na mbwa mwitu. Omar ibn al-Khattab anatengeza dili pamoja na mchunga mbuzi. Sikiliza jawabu la mchunga mbuzi, ndugu yangu Muislamu. Mchunga mbuzi anamwambia Umar ibn al-Khattab, ya ayuha rajul, ewe mtu unayetaka kununua mbuzi kutoka kwangu, ana lastu malika shah, mimi siye mmiliki wa mbuzi hawa, ana mujarradu rai, mimi ni mfanyikazi tu, nimeandikwa kazi ya kuchunga mbuzi hawa. Ama mambo ya kuuza siyamiliki mimi. Kama unataka kuuza, kununua, taala ila malikiha, njoo nikupeleke kwa mmiliki wake, patana naye bei, nunua kutoka kwake. Ama mimi siwezi kukuuzia kitu katika wanyama hawa na mifugo hawa. Omar akamwambia, we imekuwaje? Mimi nakwambia hii ni kati yangu mimi na wewe, baini wa bainik, mimi na wewe tu. Bosi akikuuliza mwambie ameliwa na mbwa mwitu, si kawaida wa mbuzi wanaliwaliwa, atajua. Akamwambia, aaqulu li sayyidi akalahu dhib, Unanifundisha nikamwambie bosi wangu mmoja kuwa ameliwa na mbwa mwitu? Fa aina Allah, Mungu nitakuwa nimemwacha wapi wakati huo? Rai, Mungu nitakuwa nimemwacha wapi? Ina maana mimi nitakuwa namdanganya mpaka Mungu? Siwezi. Omar akamwambia mfanyikazi wake, alhamdulillah. Angalia huyu raia katika raia wa Umar, raia katika serikali ya Sayyiduna Umar. Akamwambia basi, dullani ala maliki sha, nipeleke nionyeshe aliko bosi wako anayemiliki mbuzi hawa. Akamwambia taala mai, niandame nikupeleke. Yule bwana anafikiria huyu ni mnunuzi wa mbuzi, akampeleka kwa bosi wake. Alipofika kwa bosi wake akamwambia bosi wake, bi'li hadha alabd, nimekuja sitaki kununua mbuzi, nataka uniuzie huyu mchunga mbuzi, niuzie mtumishi wako. Akamwambia Amira almu'minin, huwa lak, nimeshakuuzia, mchukue. Akamchukua Umar baada ya kumnunua, kisha akamwambia, wewe umekuwa mtumwa kwa huyu bwana, lakini sasa nimekununua mimi, wewe mtumwa wangu mimi. Walana anta hurrun liwajhi llahi lkarim, kuanzia sasa wewe uko free, si mtumwa wa mtu yoyote tena. Yule bwana akafurahi, na hakuna kitu kikubwa kama freedom, si ya nchi wala si ya mtu wala si ya maneno wala si ya taswira. Yule bwana akaondoka. Umar akamuita akamuuliza, atadri malladhi a'taqatk, je, unafahamu katika akili yako ni kitu gani kilichokuacha hur? Akamwambia la. Akamwambia a'taqatka tilka alkalima, kilichokuacha huri wewe ni kile kilma ulichokisema. Aina Allah, Mungu yuko wapi? Ikiwa mimi nitasema uongo mbele ya bosi wangu, lakini Mungu anajua kama huu uongo, bora mimi nisimfiche Mungu. Hicho ndo kilma ambacho kimekuacha huri wewe hapa ulimwenguni. Wa arju an ta'tiqaka hadhihi alkalimatu ani nnari yauma alqiyama, nami nataraji neno hili hili litakuacha huri na moto siku ya Kiyama, nataraji hivyo. Huyu ni Umar na hii ni historia yake. Lakini mulahadha, mara nyingine sisi huwa tunawalaumu watawala wetu, wafalme wetu wanaotuongoza, lakini hatujilaumu na sisi kwa upande mwingine. Angalia hapa kuna mtawala na mtawaliwa. Mtawala ni Umar, mtawaliwa ni mchunga mbuzi. Wote wawili, kila mmoja amecheza pati yake. Ikiwa tutamtaka mtawala acheze pati yake ya uadilifu, na je, sisi pati yetu ya uadilifu ni ipi? Hebu tuanze kujirekebisha sisi. Kama hawatorekebisha watawala wetu nafsi zao, itakuwa makosa makubwa. Ali ibn Abi Talib akaanza kusema, aqimu dawlata alislamiyya fi qulubikum, simamisheni dola za Kiislamu katika nyoyo zenu mwanzo. Taqum ala ardhikum, ndipo zitakaposimama katika ulimwengu. Lakini dola za Kiislamu hazimo katika nyoyo zetu. Tunawataka watawala wasimamishe dola za Kiislamu katika ardhi, hazijasimama katika nyoyo. Sote tuna matatizo, na inapaswa watu kila mmoja akae kwa upande wake, afikirie nimeacha wapi. Mtawala ana yake ayafikirie ayasawazishe, na mtawaliwa naye ana yake ayawazi ayasawazishe. Kila mmoja akiwasawazisha upande wake, tutakuja kukutana katika mezi ya utawala mzuri, meza ya utawala super, ambayo itakuwa maisha ni mazuri kama yalivyokuwa kati ya mchunga mbuzi wa Omar na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Suratun min suwari al-adl. Siku nyingine anatembea katika miji ya Madina, katika Daulatul Islamia, usiku anakuta moto umewaka. Anamwambia mfanyikazi wake, twende tukaangalia moto huu, nani kawasha na usiku huu. Akifika anampata mama ambaye amezungukwa na vitoto na vitoto vinalia na kulizana. Omar akamuuliza mwenzake, je, twende? Akamwambia twende.
Kafika karibu na mama yule akamwambia, assalamu alaikum ya ahla dhau, amani iwe juu yenu watu wa mwangaza huu. Na hii ni adabu ya mazungumzo, hakutaka kusema ya ahla nar, enyi watu wa moto huu, kwani watu wa moto itakuja fikra kana kwamba ni watu wa motoni wanaochomwa. Adabul kalam. Na ndio maana kuna walimu wa kusomesha fasaha na balagha, kuliko na madii badii ndani yake na maani, ili mtu awe na adabu ya kusema na watu wengine. Sayyidina Umar akamuuliza mama yule, aadnu, je, nisogee karibu? Wanaomba ruhusa. Hakwenda kwa mabavu akasema hii ni nchi yangu naweza kufanya ninavyotaka, lakini kaingia katika maeneo ambayo ni ya wenyewe, anauliza permission. Aadnu, je, niingie? Akaambiwa na mama, udnu bi khair, kama kuna la khairi sogea, lakini kama huna hata moja tuache wenyewe na dhiki zetu. Hapa tunakula dhiki ambayo tumeachiwa na huyo anayejiita mtawala wetu. Omar akauliza, ha, dhiki yenu ni kitu gani? Akaambia, watoto hawa ni mayatima, mie ndo mlezi wao, na kwa hakika hasa sina cha kuwalipa, sina cha kuwalea, sina cha kuwalisha, sina cha kuwapa, ndo maana wanalia hapa. Mbona umeteleka sufuria? Akasema ndani hamna chochote. Hii ni danganya toto kwa ajili watoto wapate kulala, ili waende zao wakalala, kesho waamke tena kwa siku nyingine. Wakiwa wanaona chungu katika jiko, watadhani kuna chakula. Kila mmoja akiwa na tamaa, usingizi utamvamia, akilala atakwenda kulala, hamna kula hapa. Omar akainamisha kichwa chini, akawaza, akamuuliza mama wa mayatima, hii ni maisha yako kuanzia lini? Naambia haya ndo maisha yetu, hakuna hata mmoja anayetushughulikia. Waislamu, kuna nyumba katika nyumba za Waislamu hazijui chakula cha mchana wala cha asubuhi wala cha jioni. Kuna nyumba miongoni mwa nyumba za watoto wazazi wao wamefariki zamani, ni mayatima wa Mungu, hawajui kuvaa nguo, hawajui kulala mahala pazuri, hawajui kuishi vizuri, hawajui elimu, hawajui maisha bora yanayotangazwa katika nchi za watu, hawajui chochote katika vitu ambavyo wenzao miongoni mwa watoto wanavipata, hawajui hayo. Matajiri wana mamilioni ya pesa, wanaoweza kutafuta wakazipeleka pesa zao ambazo mara nyingine kwa hakika hasa hazina kazi, na wengine husema hasa wenyewe kwamba hizi pesa hazina kazi sasa hivi, kwa hiyo wacha nizue mambo ya kwenda kufanya ili zitumike. Ya reti zingetumika katika kuzitizama nyumba kama hizi. Wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mungu amewasifu sana wenye kuwalisha maskini na mayatima. Yutimuna ta'ama ala hubbihi, mali zao pamoja na kuzipenda hizo mali zao, na vyakula pamoja na kuvipenda hivyo vyakula vyao, wanawapa wasiojiweza, wasiobahatika katika jamii, kwa sababu ni watu ambao nao wapate kuonja kama yale ambayo wanaonja watoto wengine. Chakula tunatupa, nguo tunatupa, maisha tunaswaga maisha bila ya huruma, bila ya kufikiria kama kuna umma wengine utahitaji. Umar ibn al-Khattab akamuuliza mama, sasa hivi nisubiri, ninakuja. Akamwambia mwenzake, twende. Tunakwenda wapi? Twende, usiulize. Wameenda mpaka katika Baitul Mal, hazina ya Uislamu. Kachukua unga, kachukua na samli, kachukua na ngano. Saidina Umar anamwambia yule aloandamana naye ambaye ni msaidizi wake, ihmil alayya, nitwika. Bosi anamwambia mfanyikazi wake, nitwika. Bosi anamtizama mfanyikazi wake, anamtizama bosi kwa mshangao, nikutwika na mimi niko hapa kwa kazi gani? Hii ndo kazi yangu. Akamwambia nitwika. Yule kama hakusikia vizuri, madha taqul? Ihmil alayya, ahmil laka au ahmil alayka, laka au alaika, nikubebee au nikubebeshe? Anamuuliza.
Akamwambia nibebesha. Akamuuliza tena, nikubebee au nikubebeshe? Akamwambia nibebesha. Akamwambia Umar, mimi kazi yangu nini? Akamwambia thakilatka ummuk. Anasema kuanzia nifanyi kazi na bosi huyu Umar ibn al-Khattab hajawahi kubwata wala hajawahi kusema kwa ukali mbele ya uso wangu kama siku nilomwambia hivyo. Akaniambia thakilatka ummuk, mama yako amekuwa umekuwa mzigo kwa mama yako wewe. Manake mtu ambaye huchukuliki husarifiki mbele ya mamako hawezi kukubeba. Ni kilma cha nini? Kukaripia. Atahmil alayya wizri yauma alqiyama, je, siku ya kiyama utabeba dhambi zangu wewe? Unaweza kubeba maovu yangu? He yako huyawezi, utaweza kubeba madhambi ya mtu mwingine? Basi ahmil alayya, nitwika haya madhambi yangu haya. Bwana kwa shingo upande akamtwika bosi wake, huku anasikitika. Bosi yuko mbele, mfanyikazi yuko nyuma, wanaandamana wanakwenda kwa mama wa mayatima. Kufika akatua mzigo wake Umar, akaingia jikoni mwenyewe akaanza kupika, akachemsha pale, akawa anapuliza moto wake. Wadukhanu yatakhallalu min baini lihyatihi, huku moshi unapita unachoma katika ndevu zake, ukipita huku na huku kama tanuri ya mkaa. Khalifa wa Kiislamu alipomaliza kupika, akawalisha watoto mayatima kwa mkono wake, kila mmoja. Vitoto vilikuwa vinalia hapo, vikaanza kuonekana tabasamu imekuja juu ya nyuso zao. Alat ala wujuhihim basma, uso ukaanza kunawiri. Chakula si mchezo. Umar ibn al-Khattabi huku anawalisha watoto wale, mama wa mayatima anamtizama kwa jicho la huruma na upendo, akitikisa kichwa chake anasema, ama kama huyu sijawahi kuona hapa mtaani. Hajui kama ni Amiri al-Mu'minin. Kisha akamwambia, ayuha rajul, we mwanamme we, anta afdalu, wewe ni bora, wa ahaqu bil khilafati, na bora ungeongoza wewe utawala, min Umar ibn al-Khattab, kuliko huyo Umar ibn al-Khattab ambaye anajigamba kwamba anatutawala wala hajui shida zetu. Umar akamezea, akamwambia bibi, njoo katika ofisi zake kesho na mimi mwenyewe nitaongea naye Umar ibn al-Khattab aondoe matatizo yake. Ni nyumba ngapi zina matatizo na tunajua? Kama hujui uliza, kwa sababu matajiri mara nyingi hawajui watu waliokuwa mafukara, labda wale matajiri wanaojumuika na maskini, kwa sababu kuna matajiri wengine hawataki hasa kuonekana wamekaa na watu maskini. Wale ndo wenzangu bwana, sio hawa pangu pakavu tia mchuzi, hawa hawafai. Mie wenzangu wale. Akionekana amekaa na watu kama wale anaona aibu. Ukikaa na watu wanyonge ndio utapata kujua kama kuna mambo katika nyumba za wanyonge. Mmoja alinihadithia anasema, zamani kuna baadhi ya wazee wetu walikula chakula ugali kwa harufu. Nikawa very interesting kusikiliza ugali na harufu unaliwa vipi. Akasema zamani ilikuwa shida ya chakula, ikafika wakati pesa alizokuwa nazo pia shida kupata. Sasa akapata pesa ya kununua chakula, lakini pesa ile akinunua chakula atakosa mafuta ya taa ya kuwasha koroboi kibatari. Akinunua mafuta ya taa atakosa kitoweo, akinunua kitoweo atakosa chakula na mafuta ya taa. Sasa afanye nini? Kwa wakati mmoja anapanga plani apate mafuta ya taa ya kuwasha moto na taa nyumbani kwake, na apate chakula na apate kitoweo. Mkewe akamwambia, upo unga kidogo tunaweza kusonga ugali tukala, lakini kitoweo hamna na mafuta hamna. Basi kwa hiyo nunua kitoweo na mafuta, pesa ndio hiyo hiyo moja. Kamtuma mwanawe akamwambia, nenda kanunue mafuta ya taa. Na kwanza kamwambia, hapa inabidi tupate mafuta ya taa, nunua na papa mkavu, yule mkavu alikuwa anayekuwa juani yule, ili tupate kuja kula na ugali.
Lakini kipande cha papa ukishanunua kimoja tu, hizi pesa zimeisha, mafuta tutakosa. Kwa hiyo kanunue papa kwanza, alafu tutaangalia mipango. Akaenda akanunua papa kipande kimoja, pesa zimeisha. Ugali umeshasongwa, kachukua kile kipande cha papa kikafungwa fungwa na makaratasi, kaenda kwa jirani, kikachomwa chomwa kile kipande cha papa juu ya moto ndani ya karatasi, ikawa hakikuiva wala hakikunyambulika, ikawa kinatoa harufu tu. Ikachukuliwa kile kipande cha papa ikapulizwa pulizwa na kupitishwa juu ya ugali, watu wakawa wanakula ugali na ile harufu. Alafu akampa kipande cha papa, akamwambia kamrudishie mwenye duka, mwambie baba kasahau, alikuwa anataka mafuta ya taa. La ilaha illa Allah. Angalia ekonomi inavyokwenda kwa watu kama hao ambao wewe na mimi tumewasahau. Najua kabla sijasema kisa hiki ulikuwa unafikiria walikulaje chakula na harufu, lakini akili inapotanzwa na shida inapowasili na umasikini unapopiga hodi, akili huanza kutafuta miundo mbinu. Kama kuna miundo mbinu unaisikia, basi ndo hii. Mwambie baba kasahau, badala ya papa anataka mafuta ya taa. Kwa hiyo papa wameshatumia, lakini harufu yake, alafu mafuta ya taa yanakuja, wanawasha nyumba nyumbani, wanawasha taa. Hawa wapo katika jamii yetu, lakini utawajuaje wewe mwenye pesa kama hukai na watu mafukara ukawasikiliza? Na ndio maana katika fungu la zaka kuna watu wanaitwa alamiluna alaiha, wafanyikazi wa kuifanyia kazi ile zaka, kwa sababu yupo mmoja ana mapesa, yeye anatoa ile zaka. Kuna wengine wao ndo wanawajua wale watu wanaostahiki kupewa. Sasa wale ambao wanastahiki, wanawajua watu wanaostahiki, nao wana fungu lao, lakini wao ndo wenye kwenda huku na kule, nyumba hii nyumba ile. Wewe huwajui kwa sababu wewe ima uko katika benzi yako kila siku, uko katika mitaa ya watu matajiri, uko katika mahala, huwezi kuwafahamu, lakini wale wengine wanawafahamu fahamu. Sasa uliza wapi kuna haja, uliza nani anahitaji. Najua hutomaliza, ni wengi, lakini alhasil, fanya kwa kadiri ya uwezo wako alokupa Mwenyezi Mungu, usiwe mukassir, mpate kuacha fingerprint katika ulimwengu huu. Njoo nitamzungumzia Umar ibn al-Khattab kesho kwa ajili ya mambo yako. Mama akafurahi, akalala uzuri na watoto wamelala. Asubuhi akafunganya anakwenda zake kwa Khalifa Umar ibn al-Khattab. Akifika asubuhi anamuona yule bwana alokuja jana akawa anapika, yeye ndo katikati, anaitwa huku na huku tena kwa jina la ya Amir al-Mu'minin, ya Amir al-Mu'minin, ya Amir al-Mu'minin. Akasema hadha huwa amirul mu'minin, jamani niambieni ukweli, hivi huyu ndo mwenyewe Amirul Mu'minin? Akaambiwa ndiye. Mama akakosa nguvu akaanguka, kwani alisema neno la kujeruhi. Akasema wewe bwana una haki ya kuwa khalifa kuliko huyo Amir Mu'minin. Kumbe ndo mwenyewe. Watu wakambeba wakampeleka kumpa first aid. Alipozindukana Umar akaambia njoo mama, unajua kwa nini nimekuita hapa? Nimekuita kwa sababu nataka ninunue madhambi yangu kutoka kwako yasiwepo tena. Dhambi nilizotenda, dhulma ya kudhulumu mtoto wako, siku hizo zote ninatawala, lakini unakufa njaa sikujui. Kule alimuuliza Umar, ma dhambuhu, kwani anakosa gani Umar mpaka mnamwambia maneno hayo? Ayalamu lghaiba, je anajua habari ya ghaibu kwamba nyie mko huku mwisho wa dunia? Mama alisema neno zito, akamwambia unasemaje? Ayali amrana wa yaghfalu anna, ina maana tutawale alafu atusahau? Kwa nini alikubali basi kutawala? Na Saidina Umar anasema wallahi sikukubali ila kama vile mtu ambaye amekosa chakula kapata chakula cha haramu kama nguruwe au kitu chochote ambacho si halali anakula kwa dharura, ndo nilikubali kuwatawala watu. Akampa 600 dirham, dirham 600, anamwambia chukua hizi mama, tuandikiane mkataba, nisamee madhambi yangu na yanunua kutoka kwako. Na hii agreement ikaandikwa.
Haya ni madhambi ambayo ameyanunua Umar ibn al-Khattab kwa dhulma alizomtendea mama wa mayatima muda wote alipoongoza. Ili nikifa usije kwa Mungu wewe ukasema siku moja wewe ulipotawala sisi tulikufa njaa. Nanunua kabisa. Na nikifa akawaambia wasia, tieni karatasi hii katika kaburi langu, katika sanda yangu, kwa Mungu niokoke, nimwambie ya Rabbi, dhulma nilizinunua kwa Ummul Yatama. Umar ibn al-Khattab yuko katika sakratil maut. Alipokuwa katika msala na sali, aliingia bwana mmoja katika watu wasiompenda. Na kweli kuna mtu asimpende Umar na uadilifu wote huu? Hii ndo sunna ya maisha. Mtu atafike mwezini kwa sharafu aliokuwa nayo, mtu hata magharibi na mashariki aache fingerprint za uadilifu, watatokezea watu wengine wamesema Allahi dhalim kweli kweli huyu bwana. Ufanye utakalolifanya, lakini usidhani kama kutatokea watu wote wawe wanasema kweli we ni mwadilifu. Wengine watatokea watasema una maana pesa mbili. Na hii ndio sunna ya maisha. Na kama hakuna maisha kama haya, maisha sio matamu. Lazima wapatikane wakupendao na wapatikane wakuchukiao. Ili maisha yapate kuwa mazuri, unahitaji kuwa na marafiki, na ili yapate kuwa mazuri zaidi, unahitaji kuwa na maadui ambao watakuchallenge mara kwa mara, watakuchallenge wakisema baadhi ya mambo ambayo kweli yanatokea au hayatokei. Tapata kuingia katika fikra yako, nifanye nini nipate kufanya mapinduzi katika yale mambo ambayo yanazungumzwa. Watakupa challenge au changamoto ya kuishi. Wallahi, kama maadui hawapo hakuna furaha ya maisha, lazima wawepo. Umar ibn al-Khattab alipokuwa sasa anasalisha na ndo amir, kaingia katika salatul fajri imaman, na alikuwa akisalisha salatul fajri siku nyingine akisoma suratu Yusuf, Yusuf biakmaliha, yote mpaka mwisho sura hizo. Leo angalieni misikiti yetu, imamu akisoma suratu Naba, imamu kweli anapenda sifa. Huu msikiti huu bwana, imamu wake wote wanapenda sifa. Nini? Juzi bwana katusomea Alhataka hadithul ghashia mpaka mwisho, mimi nimesimama nataka kuanguka. Maanake unataka wewe ukifika pale qul huwallahu ahad Allahu akbar, na ukifika katika sala za tarawih ndio hivyo hivyo. Msikiti unaosifika na kutajika ni ule ambao spidi yake ni kali katika kusali. Pumzi moja tu, alhamdulillahi rabbil alamin, maana utasikia tu ile wala dhalin amin. Umar ibn al-Khattab anasalisha, hajui kama ndani kaingia mmoja katika maadui zake, kumbe yumo ndani amechukua khinjar mudia, kisu kilichokuwa na makali ya huku na huku, akakitoa. Umar yuko katika qiraa, na akiingia katika qiraa akaingia katika bahari nyingine. Mtu unawezekana ukawa vingine, lakini ukiingia katika kusoma maneno ya Mungu unabadilika. Na ndivyo alivyokuwa Saidina Umar. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Waislamu ni wale ambao akitajwa Allah nyoyo zao zinaogopa, katajwa Allah. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zikisomwa aya zake zadatuhum imana, zikisomwa Quran imani inapanda. Na wewe jifanyie investigation, jifanyie observation. Imam Ghazali anasema tizama moyo wako katika mambo matatu. Istaftih qalbak fi thalathi umuri, uulize moyo wako katika mambo matatu. Ukiona moyo wako unabadilika, unaogopa, una change wakati wa mambo matatu, jua kwamba kidogo imani ipo. Lakini ukiona mambo matatu haya yanapita yanapotajwa na moyo wako haushtuki, fasalillaha an yamnahaka qalban fala qalba lak, muombe Mungu akupe moyo, kwani wewe ni heartless person, huna moyo. Mambo gani? Nasema inda qiraati alquran, ikisoma Qurani tizama moyo unakuwaje. Kimsikia imamu anasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, tizama moyo wako unakaa mahala gani? Tusikia watu wengine wanaburudika, Utasikia watu wengine wametoka katika ulimwengu mpaka katika ulimwengu mwingine kwa sababu ya utamu wa Qur'anul Karim. Inda qiraati al-Qur'an, wakati wa kusoma Qur'an, sal qalbak, utizame moyo wako uko wapi. Wa inda sala, na wakati wa kusali umesimama, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh, katika sala uko vipi? Ikiwa katika sala na katika Qur'ani, Qur'ani inasoma wala huna habari, Qur'ani inasoma wala moyo haubadiliki, uko ndani ya sala ndo mwanzo unapiga mahesabu. Kuna nazi zangu pale, nafikiri leo na kama 200 hivi, zile zikinunuliwa hii Ramadhani nitabadilika tu, sami Allahu liman hamidan, Allahu akbar. Lakini unapokuwa mutmainu katika swala, unamkumbuka Mwenyezi Mungu, moyo upo. Wa inda dhikri lmauti, na wakati yanapozungumzwa mauti na kifo, tizama moyo wako unakuwa wapi. Watu tunazungumza mauti, unasema dola iko ngapi leo? Niambie bwana mkubwa, mambo yanakuwaje? Biashara inakwenda vipi? Wala wewe hakikugusi chochote, kana kwamba unapigiwa gita mbuzi, ufahamu chochote, moyo uko pale pale. Basi Imam Ghazali anakuambia isalillaha qalban, muombe Mungu akupe moyo. Bado hujawa na moyo, moyo haupo, japo unajiona una moyo, lakini maadamu hushtuki katika matatu haya, huna moyo. Basi Omar akiingia katika Qur'ani, yuko katika bahari nyingine, katoka ghafla, kampiga khinjari lile, kamchoma katika tumbo lake chini ya kitovu hapa, situ taanatin, darba sita za hapo kwa hapo, hapo kwa hapo, mara sita, mpaka damu zikawa zinachupa zinaruka kama mfereji, mabomba. Omar akaanguka chini, kabebwa, akawekwa kando, kaingia imamu mwingine akaendeleza sala kwa sura fupi na atainaka mfano wake. Baadaye watu wakambeba Amiri al-Mu'minin wanampeleka nyumbani. Kakaa muda, kila tabibu anayekuja kumpa dawa Umar anaonekana Umar atakata tamaa na maisha, ufalme anauacha, lakini nyuma ya ufalme anaacha historia kubwa. Mwisho alikuja mtu kumjaribu kumnywesha maziwa tabibu, yale maziwa alionyeshwa yakawa yanatoka katika tundu alizochomwa kisu na Abu Lu'lu al-Majusi, Ghulamu al-Majusi qatil Umar, Abu Lu'lu al-Majusi qatilu Ali ibn Abi Talib. Basi ikawa yusari'u al-mauta yawman ba'da yawm, kila siku mauti yanamnyemelea khalifatu Rasulillah. Siku ya siku alipokuwa amebanwa, mauti yameshamkabili, yunazi'u, huku anakimbilia, roho yake inaanza kutolewa, na roho inaanza kutolewa kutoka katika ncha za vidole, na imma ni malaika wema au malaika wa kutoa kwa adhabu. Namwomba Mwenyezi Mungu aitolewe roho yangu na zenu na wale wanaonisikiliza kwa na malaika wa rehma, ziwe ni zenye kutolewa kwa upole ya Rabb. Wanaanza kutoa roho ya Umar, akaingia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, habrul umma radhiyallahu anhuma, akamwambia ya amira almu'minin, ewe amiri wa Waislamu, abshir bil janna, furahi furahi, nakupa bishara njema ya pepo, nakupa bishara njema ya pepo. Laqad amanta bi rasulillahi yawma kafarahu nnas, umemwamini mtume siku watu walimkufuru. Wanasartahu yawma khadhalahu nnas, ulimnusuru mtume siku walipomwacha mkono watu. Wabasharaka rasulu biljanna, alikubashiria mtume kwamba wewe utakwenda peponi. Wamata rasulu wa huwa anka radhi, mtume alikufa hali yuko radhi nawe. Walam yakhtalif ala khilafatika ithnani, na siku ya kutawala kwako hakuna alokupinga hata mmoja. Wabasharaka rasulu biljannati wa mutta shahidan, na mtume akakubashiria kwamba wewe utakufa shahidi, na leo unakufa shahidi. Fa abshir biljannati ya Umar, basi bishara njema, tunakupa habari njema za peponi ewe Umar. Anataja nini? Historia aliyoiacha Sayyidina Umar. Na mtume anasema katika hadith, idha hadartumul marida au almayita fala taqulu illa khaira, Mkihudhuria mahali ambapo yuko mtu anatoka roho, au mkihudhuria mbele ya mgonjwa, fala taqulu illa khaira, msiseme maneno isipokuwa maneno ya kheri. Fa innal malaikata yu'minuna ma taqulun, kwani malaika wakati ule wanasema amin kwa kila mnalolisema mbele ya mgonjwa au mtu anayetoka roho. Je, ndivyo zilivyo barza zetu na majalisi yetu tunapokuwa wakagua wanaumwa? Kihudhuria mtu yuko katika sakratil mauti, Mtume anasema sema mazuri, malaika husema amin kwa kila unalolisema. Sio watu siku hizi wakifika mahali, jamaa anakufa leo, alikuwa mlevi huyu, analewa mpaka analewa lewa, malaika amin. Ama leo kweli kinaondoka kiumbe leo, humjui huyu. Mtume anasema fala taqulu illa khaira, jifundisheni ndimi zenu kusema mazuri mbele ya maiti. Yale mabaya yapeni kisogo kabisa. Mnajuaje mabaya yake aliyoyatenda? Pengine ameshasuluhishana kati yake yeye na Allah. Sasa mkiyarudia tena yanamuumiza maiti. Alikuwa mlevi, naam, pengine ametubu. Alikuwa dajjali na sahara, alikuwa mushrik, pengine amerudi. Na kuna watu hurudi, kila mmoja hurudi kwa wakati wake. Yuko mwingine hurudi baada ya miaka 10 akarudi. Sasa sio kila siku wewe unamtaja na yale mambo aliyokuwa akiyafanya hapo zamani za kale. Hata fulani naye anasalisha. Kwa nini? Kwa sababu miaka 10 iliyopita alikuwa anauza gongo, bado tu wewe unamwandama na kuuza gongo kwake. Kuna wengine hutubu baada ya miezi ya kuhesabu, kuna wengine hutubu baada ya masiku tu, na kuna wengine hutubu baada ya masaa kwa tendo alilolitenda, na kuna wengine hutubu baada ya madakika, na kuna wengine hutubu huko pale kwa pale, nimekosa ya Rabbi nisamehe. Hii ndio khulqa ya binadamu, sio unaendeleza tu bila kufikiria na wewe vile vile ni kiumbe na unayo ya kwako nyuma, unayaangalia vipi na hayo? Basi Mtume anasema tabia ya kutaja maovu ya watu, hasa maiti wakati anatoka na roho yake, muache. Lakini inawezekana kabisa kwa baadhi ya watu miongoni mwetu ikawa mtu amekaa analifikiria zuri lake amtaje nalo halipati hata moja. Ya Rabbi la tajalna minhum. Watu wamekaa, anaumwa fulani, wanafikiria zuri la kumtaja nalo hawalipati. Wakitizama kulia wanaona viwanja vyake, wakitizama kushoto wanaona mashimo yake, wakitizama mbele na nyuma hawaoni isipokuwa sawadun a'dham. Wanafikiria lipi la kheri tumtaje nalo, hawalipati. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta awla laka fa awla thumma awla laka fa awla ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta la saddaqa la salla. Hakuna kizuri tutamtaja na nini huyu? Kitu gani ambacho tukitaje cha kheri? Labda ibada zake ilikuwa ni za siri basi kati yake yeye na Mola wake, na pengine ndo hivyo na tumdhanie hivyo, lakini tunatafuta cha kutaja cha kheri kipi? Ndiyo cha shari tusikitaje.
Lakini kheri gani aliyeifanya huyu mpaka tuitaje mbele yake ili malaika waseme amin? Kwani Umar analiona jeneza pamoja na mtume linapita, watu wanasema wallahi, huyu bwana ni mtu mwema, huyu anakwenda peponi tu, milango ya pepo iko wazi kwa ajili yake. Mtume akasema wajabat, imestahiki kuingia peponi. Umar akamuuliza, ya Rasulullah, wama wajabat? Akamwambia, mmesema mazuri yake, basi Mwenyezi Mungu ndivyo alivyo huyu mtu, na kwenda peponi, amestahiki kuingia peponi. Mwingine akapita pale, wakasema huyu bwana ni ataingia motoni, ni kuni za moto, kila kiwanja kiovu anapatikana yeye, kila mahala pabaya anapatikana yeye. Mtume akasema wajabat, nalo pia imestahiki, kwani hivyo ndivyo alivyo. Kuna wengine wanatafuta athari za kheri huzipati. Historia yako ni ipi ndugu yangu Muislamu? Ziko wapi fingerprint zako za kheri? Innama almar'u hadithun ba'dahu, mtu ni mazungumzo baada ya kuondoka. Mazungumzo yako yatakuwa nini baada ya kuondoka? Aliuliza mmoja, afil jannati ana au fi nar, mimi motoni au peponi? Akaambiwa, idha aradta an ta'lama afil jannati anta am fi nar, ukitaka kujua uko peponi au motoni, fandhur madha yaqulu nnasu ba'da mautik, tizama watasema nini watu baada ya kifo chako. Hana kuni, watasema nini watu baada ya kuondoka? Akaona jeneza lingine, Mtume akasema mustarihun, wallahi amepumzika huyo, anakwenda kustarehe. Au mustarahun anhu, au kama hajapumzika yeye, basi watu wamepumzika naye huko duniani. Wanasema leo ameondoka, ah, alhamdulillah. Hivi ndivyo hali ya maisha inavyokwenda kwa jinsi ya historia tunavyoziandika. Abshir biljannati ya amira almuminin, hongera peponi ewe amiri almuminin. Laqad amanta birasulillahi yawma kafara bihi nnas, ulimwamini Mtume. Wanasartahu yauma khadhalahu nnas, ukamnusuru Mtume. Wamutta shahidan, umekufa shahidi. Wamata rasulu wa huwa radhin anka, Mtume alikufa yuko radhi nawe. Wabasharaka biljanna, akakubashiria pepo. Walam yakhtalif ala khilafatika ithnani, hakukhalifiana yoyote wakati unatawala wewe kuwa kiongozi. Wamutta, leo unakufa shahidi, umedhulumiwa. Faabshir biljanna, bishara, hongera kwenda peponi. Omar akanyanyuka akamwambia, yabna Abbas, ewe mwana wa Abbas, aid hadha alkalama maratan ukhra, ebu rudia tena, na nafurahi kuyasikia, ebu rudia tena, anza mwanzo. Ibn Abbas akarudia tena, alipomaliza akamwambia, ya Ibn Abbas, lau kanat liya dunya wa ma fiha, laitani ningekuwa nimemiliki dunia na vilivyomo ndani yake, laftadaitu biha, ningevisukuma kuweka rahani, min hauli lmasrai inda sakarati lmauti, kwa sababu ya uchungu wa kifo naoupata sasa hivi, ningeweka rahani dunia yote. Mauti uchungu wake unampelekea Umar kutaka kutoa fidia ardhi yote, ulimwengu mzima, kama ingekuwa ni milki yake. Wa huwa man huwa, na yeye ndo yule tulomzungumza. Takuwaje siku ya sisi kuondoka ulimwenguni? Ya nafsu, ya nafsu qad wajabat, ya nafsu qad azifa arrahilu. Mmoja anazungumza na nafsi yake, na hakuna kitu kikubwa kama mtu kuzungumza na nafsi yake. Imam Ghazali ametafawaq katika ilmu ya akhlaq, alipojichimbia mahali hajulikani miaka 10, alipotoka akatoka na kitabu kinaitwa Ihya Ulumiddin, ambacho ulama wamekubali kwamba mazuri mengi yamo ambayo hajawahi kuandika mtu yoyote mwingine kuhusu siri za nafsi, japokuwa kila mwanachuoni au kila alim ana mapungufu yake, lakini wanakubali kama hakuna katika watu walioandika kitabu kama Ihya katika masala ya nafsi, kalamun murakkaz, Hakuna kama mtu za kuzungumza na nafsi yake. Hasib nafsaka qabla an tuhasab, ihesabu nafsi yako kabla haijahesabiwa na mwenyewe Muumba. Ukae nyumbani kwako unaihesabu nafsi yako, unaiangalia hii nafsi hasa kama itaondoka sasa hivi ulimwenguni, kuna yepi na yepi na yepi na yepi mazuri, na kuna yepi na yepi na yepi na yepi mabaya. Mwenyewe tu jifanyie mwenyewe tu marekebisho, kwani Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira. Unajijua, unajitambua mwenyewe. Binadamu anajijua mwenyewe kuliko anavyojulikana na watu wake wanaomzunguka. Sasa watu hata wakisema lolote hawawezi kusema uhakika hasa ulivyo mwenyewe katika nafsi yako. Watu wanasema wewe unajionyesha, wewe ni ria wewe, lakini mwenyewe unajua unafanya nini. Watu watajua kwamba wewe hukutoa isipokuwa unataka watu wakuone. Wewe mwenyewe unajua ni kitu gani kilichokuwa nafsi yako. Basi sema na nafsi yako, zungumza na nafsi yako, iambie nini? Ya nafsu qad azifa arrahilu wa adallaka alkhatbu algalilu. Ya nafsu, ewe nafsi, safari imekaribia. Na safari hii si safari ya kwenda Europe au Ulaya ambao tunagombania. Vijana tumefilisika kwa sababu ya kwenda Ulaya, wengine mitaji tuliopewa yote imekwisha, bado nang'ang'ania. Tulikuwa tukisimama tawabiri katika safara ya Ingiltera kwa ajili ya kutaka kwenda, wanasema kujiripua na yaraita, mwenye kujiripua yoyote anaungua, sijui mpaka mfupa utaungua. Basi sikiliza nafsi yako inakuambia nini. Ya nafsu qad azifa arrahilu, ewe nafsi, safari imekaribia. Safari ya wapi hiyo ndugu yangu? Safari ya wapi? Ila rabbika yawma idhin almasaq, unakwenda kwa Mola wako siku hiyo. Waltafati saqu bisaqi ila rabbika yawma idhin almasaq. Iltafati saqu bisaq, mtu ana miguu miwili. Sasa muundi mmoja upanda juu ya muundi mwingine. Wakati gani? Wakati wa kufungwa fungwa sanda na kafani. Ndio huwa anaozungumza Mwenyezi katika Suratul Qiyama, ila rabbika yawma idhin almasaq, unapelekwa kwa Mola wako siku hiyo, ewe mwanadamu. Kumbuka, iambie nafsi yako, ya nafsu qad azifa arrahilu wa adallaka alkhatbu algalil, na jambo kubwa limewasili litakufunika. Jambo kubwa ni lipi? Mauti. Ya nafsu la yaghurrannaka alamalu altawilu, ewe nafsi zisikupumbaze matumaini ya muda mrefu, isikudanganye starehe za muda mrefu. Fallailu mahma tala fala budda min tului lfajr, usiku uwe mrefu utakavyokuwa, lakini alfajiri itachomoza. Walumru mahma tala fala budda min dukhuli lqabr, na umri uwe mrefu utakavyokuwa, lakini siku moja utaingia kaburini. Ikumbushe nafsi yako hayo. Alaika bitaqwa llahi in kunta ghafilan yatika bilarzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqan faqad razaqa alusfura waltayra fi lbahr walhuta fi lbahri waman dhanna anna arrizqa yati biquwatin ma akala alusfuru shay'an ma'a an-nisri waman asha alfan wa alfain sanatan fala budda min yawmin yasiru ila alqabri. Siku moja utakwenda tu kaburini, ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe, kitakachokufaa kule amali zako. Ya nafsu la yaghurrannaka bika alamalu altawilu ya nafsu latanzilanna bimanzilin ya nafsu latanzilanna bimanzilin yunsi alkhalila bihi alkhalilu ya nafsu wala yarkabanna alayka min athara ya nafsu latanzilanna bimanzilin yunsi alkhalila bihi alkhalilu. Ewe nafsi, utashuka katika sehemu ambayo rafiki atamsahau rafiki wake, mpenzi atamsahau mpenzi wake, mume atamsahau mke wake, na mke atamsahau mume wake, na baba atamsahau mwanawe, na mama atamsahau babake, na kila mmoja atamsahau mwenzake. Wapi hapo? Katika mwana ndani, katika kabri. Tallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min alawami malika amrihi mutanaiman fiha binuma asrihi Mutaladhidhan fiha bikulli nafisatin la ya'tarihi fiha as-suqmu marratan kalla wala taridu al-ghumumu bibalihi ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali laylatin fi qabrihi. Anasema uishi ulimwenguni iwe huna unachokihitajia isipokuwa umekipata, kula, kulala, kuishi, maisha yote mazuri unayoyajua wewe iwe unayo, Mungu amekupa, alafu huugui hata unywele wala ukucha, alafu kila facility za maisha bora unayo. Haya yote na umri wa miaka 1000 Mungu akupe, iwe unatamata katika ulimwengu, lakini hizi neema zote utazisahau siku utakapowekwa katika mwanandani. Ule usiku wa kwanza kaburini utakusahaulisha. Latanzilanna bimanzilin, utashuka katika mashukio ambayo yunsi lkhalila bihi lkhalilu, yatamsahaulisha mpenzi kumsahau mpenzi wake. Wala yarkabanna alaika min athara, na utamiminiwa juu ya kichwa chako na mgongo wako michanga. Himlu thaqilu, mzigo mkubwa. Alafu watu watawanyike wakuache wewe na Mola wako. Mola wako akuulize, ya abdu rajau watarakuka wa fi turabi dafanuka walau dhallu maaka ma nafauka walam yabqa laka illa ana wa ana alhayu alladhi la amut. Wamekuleta wamekuacha, na hata ungebaki nao baada ya kufa kwako wasingekufaa na kitu chochote. Na umeletwa hapa, hakuna mwingine isipokuwa ni mimi Mola wako, niko nawe, na mimi sifi, niko hai. Umekuja na kitu gani hapa? Mola mmoja anakuuliza. Ukishakufa pale, sunna, Mtume anasema jeneza huwa linazungumza, linaambia qaddimuni, qaddimuni, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka. Kwa nini linasema nipelekeni haraka? Kwa sababu Mtume anasema mtu anapotolewa roho ikiwa ni Muislamu, malaika humwambia ile roho, ukhruji ila rahmatin min rabbika wa rabbin radin anka ghairi ghadban, nenda katika neema za Mola wako unasubiriwa. Sasa we umekufa, watu wanakuweka, wanasema yuko mwingine London, yuko mtoto wake mwingine Marekani, yuko mwingine yuko Canada. Siku nne hujazikwa unawekwa. Kumbe Mtume anasema yule pale wanasema kadimuni, kadimuni, nipelekeni, nipelekeni, mbona mnanichelewesha? Kipi anachokikimbilia kule? Nematullah, ni zile neema alizobashiriwa zinamsubiri. Kama vile wewe mtu fulani ambavyo ukialikwa kuna hafla ya tarab na ukawa una nguo yako umenunua suti yako ghali, au wewe mwanamke umenunua hii 400,000 500,000 nguo yako, unataka kila mmoja aione katika masma'i nasi na mar'a nas, basi unaona unachelewa, mbona anachelewa huyu? Kama umemwita taksi anachelewa huyu. Kadimuni, kadimuni, haraka nipelekeni, nipelekeni. Nini? Nataka watu waone kile kipya ulichokuja nacho, nataka watu waone ile fahari ya nguo uliokuwa nayo, nataka watu waone yale mambo uliowaletea, watu waone unavyokatika, watu waone ulivyokuwa mzuri, watu waone. Kadimuni, kadimuni. Na maiti husema kadimuni, kadimuni, mbona mnanichelewesha? Kuna neema huko Mungu ameniambia ukhruji ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Irji'i, akusema khuruji, irji'i, rudi ila rabbiki radiyatan mardiyya. Kuna radhi za Mungu zinakusubiri, kuna neema za Mwenyezi Mungu zinakusubiri. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu thumma madha wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Wa abshiru bil janna. Ndio maana anasemaje? Qaddimuni qaddimuni, anasema idha hamaltumul janaza ala aktafikum, fima maana, mukibeba jeneza katika mabega yenu, fa in kanat saliha, likiwa ni la mtu mwema, fa khairun ma tahmilunaha, mujue munabeba chema katika mabega yenu. Wa in kana ghairu dhalika, na ikiwa ni ovu jeneza hilo, fa sharrun tahmilunaha, ni kitu kiovu mmekibeba katika mabega yenu. Kwa hiyo ikiwa ni chema kipelekeni haraka, na hata ikiwa ni kiovu pia kipelekeni haraka, kwa sababu kiondoke haraka katika mabega yenu. Ndo lisanul hali ya wabebaji maiti. Ikiwa ni mwema, qaddimuni qaddimuni. Ikiwa ni mwovu, sharrun tahmiluna ala anaqikum, kitu kiovu mno mmebeba juu ya mabega yenu. Basi ili mkiondoe katika mabega yenu, fanyeni haraka kumpeleka huko anakokwenda. Ardhi inamsubiri, kabri inamsubiri. Nasema sayadurruhu alqabru wa sayadummuhu hatta takhtalifa atlauhu, takwenda kumbana kaburi mpaka mbavu zipishane, za kulia ziende kushoto na za kushoto ziende kulia. Bado ni testi ndogo tu hiyo, na mengine makubwa. Summa tuftahu lahu abwabu nnar, anafunguliwa milango ya moto, anaambiwa tizama makazi yako. Allahumma la tajalna minhum ya rab. Ikhwata al-iman, biidhnillahi tabaraka wa taala, namuomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla ulimwenguni atujalie ni wenye kutengeza historia njema kwa chote alichotupa ya Rab. Ajalie tuache basamati tukiondoka, watu watutaje kwa kheri, ila wale maadui watatutaja kwa shari ambazo shari hizo zitarudi katika nafsi zao. Allahumma inna natawajjahu ilaika fi hadhihi saa wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alaina umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma asrif anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل وسلم على النذير البشير سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa katika Masjid Weles insha Allah, biidhnillah tutakuwa msikiti Weles baada salati al-asr, na hapa darsa za kawaida zitakuwa zinaendelea.